Mtazamaji, tupo Benjamin William Mkapa hapa Stadium tunata kwa ajili ya siku ya leo. Ndio siku iliyosubiriwa sana kwa hamu kweli kweli, ambapo miamba wawili wanaenda kukutana, na hapa tupo na shabiki anaona amewahi sana asubuhi kabisa hii saa 4 karibia na nusu hivi amewahi. Eh bwana mzee, kwema?
Kwema kwema.
Fresh kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu ni salama.
Naona mapema sana.
Ndio nimefika mapema, nilijaliwa kuingia jana kwenye mida ya mchana, mida ya saa 7 nilikuja kwa ajili ya kuicheza kwanza mechi yangu. Ila nashukuru jana nilifanikiwa sababu mimi ni jina langu na umaarufu naitwa Dr. Chambo Rumambo Samnyau, ni daktari wa tiba za asili na au mganga wa kienyeji. Na mimi ndo kamati tegemezi ya klabu ya Yanga Africans.
Bwana, usiniambie wewe leo upo kwenye kazi maalum.
Nipo kwenye kazi maalum na ushahidi hata wa matukio yaliyopita na mechi hii pia ninayo. Ina maana hizi ni simu lakini vitendea kazi juu ya mipira ya Tanzania.
Bwana, leo ikiwa ndo siku mnaenda kukutana wote ni kama majiant sasa. Simba tayari wamekwisha kujipata, wako vizuri, na nyie Yanga mnajulikana kama majiant hapa Tanzania. Vipi siku ya leo unaiona itakuwa ni siku ya namna gani?
Siku ya leo ni siku ya kawaida sana, mechi ya leo ni nyepesi sana kwa sababu ni nzito kutokana na majina ya hizi timu mbili, lakini Simba ni sawa na nguo yangu, nguo ukijuria ikumalizi sabuni. Simba namjuria na target yake ninayo. Kwa hawezi hanisumbui. Nguo ukijuria ikumalizi sabuni. Simba ni nguo yangu, ninapoifua naijua hii ni kovu, hili ni doa na nitaliondoaje. Kwa hilo ni jukumu langu.
Bwana, wao wapo na slogan yao ya kwamba ubaya ubwela, na leo wanataka kudhihirisha kwamba ubaya ubwela.
Neno la ubaya ubwela tulikuwa tulisema Yanga sio wao, kwa sababu sisi ndio tumefanya ubaya kwao, tumechukua wachezaji wangapi kwao. Sisi ndio tuseme ubaya ubwela sio wao.
Matumaini yao ni kwamba haiwezekani kufungwa mara ya 4, na lengo lao, na kama ulivyosikia kocha wao Fadlu alisema kwamba wanahakikisha kwamba wanamiliki mpira kwa wingi, lakini kupata ushindi wa point 3.
Swala la kushinda kwa leo kwa Simba ni ngumu. Na ndugu mwandishi wa habari, labda nikwambie kitu. Kama hutojali pia nitakuachia namba yangu ya simu. Ukiona si Yanga amefungwa na kutumia shilingi 10,000.
Unasema
Naongea haki la Mwenyezi Mungu, mimi ni mtoto wa Kiislamu. Ukiona Simba ameshinda na kutumia shilingi 10,000 na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, na kama naongopa basi Mwenyezi Mungu anihukumu kwa ajali yoyote kutoka hapa mpaka ninapoelekea mkoani Tanga. Kama nitakuwa sikukuingizia hiyo pesa, niko tayari ninapotoka hapa kurudi Tanga nyumbani, niko tayari nipate hiyo ajali njiani.
unajiamini nini na je, unaipata wapi?
Najiamini kwa sababu Simba hatuangalii tu uchezaji wa nani, usajili wa wachezaji, tunaangalia usajili wa wachezaji na kamati ya ufundi pamoja na kikosi changu. Kikosi changu kinaniridhisha, kiko vizuri na kamati ya ufundi pia tuko vizuri. Najua tegemezi lao ni kwa Sheikh Zuberi, kwa Mndolo wa Mufti wa Tanzania. Tegemezi lao ni kwa yule mama Ororo na Zanzibar. Kwa hiyo njia zote mimi nazifahamu kwa sababu ni watu ambao watu wanawatumia wao, kwangu mimi wako chini.
Performance ya Simba kwa sasa hivi tuseme sasa inaridhisha kwa namna ambavyo wanavyocheza, na
Inaridhisha kutokana na timu ambayo inaridhisha kutokana na timu wanazokutana nazo. Sio Yanga.
unaona leo Yanga mkipata ushindi wa namna gani?
Yaani mimi nimepata goli chache leo ni 2.
2.
Na nikifungwa na ahidi na kutumia shilingi 10,000.
Simba wanaye
Nikifungwa na kutumia 10,000, nikifungwa nakupa 10,000 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
ukifungwa, kuna wengine wameahidi kutoa wanawake huko vipi?
Na
Kuna wengine wamesema watatoa wanawake.
hao nadhani kuna ulemavu wa fikra na ulemavu wa ngozi. Kwao ni walemavu wa fikra. Huwezi mwanamke kumhusisha kwenye mpira.
Lakini maneno ya kocha Miguel Gamondi anasema kwamba wachezaji hawakuunganika katika mazoezi, wengine walikuwa nje kimataifa. Hii labda haiwapi wasiwasi?
Hiyo ni mbinu, hiyo ni tekniki ya mwalimu. Gamondi anaweza na anajua, na kila mtu anajua Gamondi ni mtu katika watu. Kwa hiyo ni tekniki ya mwalimu ameitumia hivyo, lakini na imani kila atakayeshuhudia mchezo huu, atakayekuwa live na atakayekuwa kwenye TV, basi atapata hizi habari kwamba Gamondi ilikuwa ni tekniki ya mchezo na ata performance ya mchezo leo iko vizuri na Yanga anashinda bila shida. Sio ushindi ule wa goli moja kama tuliopita mechi zilizopita wa kubabatiza.
Labda kwa kauli aliyoitamka Leonel Ateba, labda ni kwenu haijawapa shida kidogo.
Mimi kauli haziwezi kunisaidia kwa sababu mimi naangalia kikosi changu na naangalia usajili wa mambo ya ndani ambao mimi kama mwanachama wa Yanga, maana siko shabiki. Mimi kama mwanachama wa Yanga nina kitengo gani katika klabu ya Yanga na kitengo changu nilichokabidhiwa mimi nimekitendea haki kiasi gani? Hicho ndio ninachozingatia, msiangalie maneno. Maneno hayatocheza uwanjani.
Na mpaka sasa hivi Musa Kamara ni kama tishio hivi katika goli pale. Unaona vipi leo mnaanza mtatoboaje ile ngome yake ile kuweza kuingiza goli?
Kama nilivyokueleza hapo awali, nguo ukijulia kumaliza sabuni. Simba ni kitu ambacho nakijulia na hakiwezi kunipa shida katika hilo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu ni chepesi sana sana sana. Kwa Simba kwa hilo ondoa shaka, Simba ameumia na hakikisha kabisa kama atashinda basi zawadi yako 10,000 kama mwanachama wa Yanga au kamati ya ufundi ya Yanga basi nakukabidhi.
Unaonaje sasa leo kama ikitokea labda wewe umepoteza Ushindi wa leo umepoteza, unaona itakuwa mtakuwa katika hali gani? Labda Yanga kama mnavyojulikana jinsi mlivyo kwa sasa hivi.
Ni sawa, tukipoteza ni kwamba tumejifedhehesha kutokana na timu tunayocheza nayo. Ni Simba jina kwa sasa. Simba jina. Ni nzuri kwa wasiofahamu au wasioweza, lakini tukizungumzia Yanga tunazungumzia timu kubwa sana. Tukizungumzia Yanga tunazungumzia timu kubwa sana. Kwa hiyo yeye Simba kuwa bora ni kuwa bora kutokana na timu wanazokutana nazo. Ila kwa timu kama Yanga Africans ni timu kubwa na uhakika wa ushindi upo. Na kwa kuthibitishia hilo nilikwambia Simba akinifunga nitakupa 10,000, nakupa advance ya 5,000 hapa hapa, alafu nitachukua namba yako. Simba akishinda nitakumalizia 5,000. Asiposhinda akashinda Yanga ndio kawaida hilo, ila nimekupa pia.
Bana, mechi yenu ya mwisho wewe nakutana na Simba ilikuwa ni na wanasema kwamba walikuwa hawajaunganika, lakini kwa sasa hivi wanasema tayari wameunganika. Unaona sasa,
Simba kweli wamesema kweli walikuwa hawajaunganika na leo wameunganika. Tutaona ubora wao kuunganika, lakini wameunganika kwa timu hizo wanazokutana nazo, lakini sio kwa Yanga. Yanga tumejipanga, tuko vizuri kuanzia mashabiki, wanachama, uongozi na klabu pamoja na kamati ya ufundi. Lazima tuhitaji, kwa sababu mimi siwezi kuzungumza hivi kwenye vyombo vya habari, kwenye media bila kuhitaji kamati ya ufundi, kwa sababu ndio kitengo mimi naishi kwa sababu ya Yanga. Na siishi kwa kuja kuishabikia tu Yanga, ni mwanachama lialia wa Yanga na ninatoka mkoa kwenda mkoa kwa ajili ya kuipambania Yanga yangu ipate ushindi.
kwa hiyo unaona leo ukienda kuvunja rekodi ya wewe kuwafunga mara 4 mfululizo.
Hilo kwangu leo nimeshajiandaa nalo. Na tangia niliahidi, na baadhi ya clip ambazo ninazo hapa, niliahidi kwamba baada mimi kuingia usajili kwenye klabu ya Yanga, kujaza fomu na kuingizwa katika system, basi niliahidi maneno yangu ambayo ni maneno ambayo hayajawahi kuniangusha kutokana na ujuzi ni wa kwangu na elimu ni ya kwangu na ninaitendea haki.
Nataka utuambie sasa, unaona nani leo atakwenda kuanza kutupia goli katika kikosi chako?
Siwezi kusema ni nani. Siwezi kusema ni nani, ila mechi ni ya kwetu, tena ushindi ambao hauna tatizo kabisa. Kabisa kabisa.
Wamekuwa wakisema kwamba ni Chama ni mzee bwana, kwamba sasa hivi kidogo amepunguza nguvu zake. Unaona leo akienda kufanya kitu?
Wakisema Chama ni mzee ni sahihi, kwa sababu hakuna kijiji kinachokosa wazee. Hata kijijini kwetu pia kuna wazee na wazee ndio wenye busara. Kwa huyo mzee ni sahihi wakisema ni mzee, kwa sababu mzee ndio mwenye busara na busara yake tutaitumia na itatupa ushindi.
Kama akiwafunga leo, nadhani wataendelea kuongea yale maneno.
Hawawezi kuongea, nadhani pia mpaka hapo watakuwa kwenye wakati mgumu sana. Sijajua watatumia kauli gani kwamba nini watakachokiongea tena, sijajua kwa hapo nini watazungumza.
Daktari amesema wewe upo kwenye kazi maalum leo.
Mimi nipo kwenye kazi maalum. Mimi naitwa Dr. Chambo Lumambo Samnyau kutoka Tanga. Ni mganga wa kamati ya Yanga. Na hayo ndio majukumu yangu na ndio kilichonitoa Tanga mkoani mpaka kufika hapa jana mida ya saa 7 na nikakamilisha kazi yangu, na mpaka leo niko hapa kwa ajili ya kukamilisha ratiba ya majukumu yangu.
Bwana, shukrani sana.
Sawa, na kukuthibitishia hilo, ile 5,000 yako ya advance nakupa kabisa kwamba alichokiongea Dr. Chambo iko sahihi.
Bwana.
Nakupa 5,000 sasa hivi. Akinifunga Simba nimekwambia nakupa 10,000, nakupa 5,000 sasa hivi kabisa ya maji ya kunywa. Akinifunga nipigie na kumalizia 5,000. Mimi waga naongeaga kwa vitendo. Na nikimfunga basi hiyo 5,000 nitakuwa nimekupa maji ya kunywa.
Bwana umetisha sana.
Yaani ukiomba nikifungwa umepata, nikishinda umepata, lakini mimi swala la kushinda ni kwamba ni kawaida. Ndio maana nakupa kwa sababu nina uhakika wa kushinda. Ngoja nikupe 5,000 ya maji ya kunywa.
Safi sana. Ah, imeisha hiyo.